Yes, comment ça va mwanamichezo, habari za wakati huu, assalamu alaikum, huu hai na zingine nyingi salamu ambazo wewe unazijua. Mimi naitwa The Voice of Miracles, hii ni Off Pitch TV. Kubwa zaidi ambayo nataka nikujuze kwa wakati huu ni orodha ya wachezaji wenye thamani kubwa sana barani Afrika. Nipo nayo hapa orodha ya wachezaji hao. Pengine labda unaweza ukajiuliza, je, ni mchezaji gani ambaye yupo Afrika Mashariki? Je, klabu ya Young Africans imeingiza mchezaji mwenye thamani? Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba nayo vipi? Vipi kuhusu Azam? Licha ya sajili ambazo zimeweza kufanyika, lakini pia licha ya wachezaji ambao pia wameingia nchini Tanzania, je, wanapenya ama wanaingia kwenye orodha hii ya wachezaji wenye thamani kubwa? Na kubwa zaidi ni kwamba katika hii orodha wachezaji wengi ni wachezaji wenye uraia wa Afrika Kaskazini, kwa maana Waarabu wengi sana wamekuwa wenye thamani. Lakini ukija katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba yupo Mwarabu Ayubu Lakred. Je, Mo Dewji alitoa shingapi? Haya yote nitakujuza. Lakini pia yupo raia kutoka Mali nchini kwetu Tanzania, wapo raia kutoka Mali. Jana tu hapo Azam FC wamekamilisha dili la Cheickna Diakite kutoka Mali. Lakini pia yupo Djigui Diarra screen protector kutoka Mali, naye ameongeza mkataba. Je, amepewa kiasi gani na wao wanaingia kwenye kikosi chenye thamani kubwa? Lakini pia yupo raia mwingine kutoka South Africa. Hapa kwetu Tanzania yupo Skudu Makudubela. Je, ni shingapi? Sasa twende sambamba nikujuze kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu kuhusiana na wachezaji wenye thamani kubwa kwa sasa barani Afrika. Kuelekea msimu mpya mwaka 2024 2025, nipo na orodha ya wachezaji wenye thamani kubwa sana nchini kwetu ama barani kwetu Afrika. Na nafasi ya kwanza inashikwa na mchezaji kutoka Al Ahly Cairo, raia wa Mali, naye si mwingine ni Aliou Dieng mwenye umri wa miaka 26. Huyu thamani yake ni euro milioni 3.5 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 10.2. Huyu ni mchezaji ambao mara kadhaa tuliona baadhi ya klabu zilikuwa zikimuhitaji ikiwemo Manchester United, Galatasaray na baadhi ya vilabu vingine. Kwa nafasi ya kwanza inashikwa na huyu kiungo Aliou Dieng. Nafasi ya pili inashikwa na Mohamed Abdul Monem mwenye umri wa miaka 25. Huyu ni raia wa Misri, anakipiga katika klabu ya Al Ahly na thamani yake huyu ni euro milioni 3 sawa na shilingi bilioni 8.7 za Kitanzania. Hawa wachezaji wawili wote wanatoka katika klabu ya Al Ahly. Nafasi ya tatu inashikwa na Imamu Ashur. Huyu ni raia pia wa Misri mwenye umri wa miaka 26, anacheza katika klabu ya Al Ahly Cairo. Thamani yake yeye ni euro milioni 2.5 sawa na shilingi bilioni 7.8 za Kitanzania. Kwa nafasi tatu za juu zote zinashikwa na wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya Al Ahly. Ndio maana wanastahili bwana kutunyanyasa katika soka la Afrika. Nafasi ya nne inashikwa na Teboho Mokoena mwenye umri wa miaka 27. Huyu ni raia wa Afrika ya Kusini na anakipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns, na hiyo timu ipo hapo hapo Afrika ya Kusini. Pengine unaweza ukajiuliza thamani yake ni shingapi? Thamani yake ni euro milioni 2.4 sawa na shilingi bilioni 7 za Kitanzania. Taarifa zilizotufikia ni kwamba klabu ya Monaco ya nchini Ufaransa inamuhitaji, lakini pia Al Ahly nao wamependekeza pia kumuhitaji. Kwa hiyo wote hawa wawili wanamuhitaji. Wapi ambapo atakapoenda bado hatujajua. Kwa hiyo bado unaona Al Ahly licha ya kutumia pesa nyingi, lakini bado pia wanavutiwa na kiungo huyo. Nafasi ya tano inashikwa na Marcelo Allende mwenye umri wa miaka 25. Huyu ni raia wa nchini Chile, anakipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns iliyopo huko Afrika ya Kusini. Thamani yake sokoni ni euro milioni 2.4 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 7. Huyo ndo mchezaji Marcelo Allende ambaye anatoka hapo Mamelodi Sundowns.
Na nafasi ya sita inashikwa na Reda Slim mwenye umri wa miaka 24, raia wa Morocco. Thamani yake sokoni ni euro milioni 2.2 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 6.4. Anapiga katika klabu ya Al Ahly Cairo. Umeona sasa hapo Al Ahly ndo kaingiza wachezaji wengi sana na wachezaji wawili tu ndo wametoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya South Africa. Hivi ndivyo ambavyo nimetamatisha hivyo. Pengine kama ulikuwa unajiuliza unaweza ukamwona mchezaji kutoka Simba au mchezaji kutoka Yanga, ni ngumu sana kwa sababu mara nyingi sana ukiona mchezaji mkubwa mara nyingi anakuja, basi wengi wanakuaga ni wale ambao wamemaliza mkataba, umri ambao umeenda. Na kwa hivi sasa watu tayari wameshapata chimbo, wanaenda huko Uarabuni, wengine wanaenda huko Ulaya Mashariki na kadhalika. Lakini hiyo ndio orodha fupi ya wachezaji wenye thamani kubwa. Lakini ukija kwa ligi yetu ya Tanzania, mchezaji ambaye anaongoza kwa thamani kubwa ni Ayubu Lakred ambaye anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club. Thamani yake sokoni kumhitaji ni euro milioni 1.3 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 3.2. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hiyo ndo thamani yake. Sio kwamba Simba walitoa pesa hiyo kumsajili, bali wao walimsajili kwa pesa ambayo haijawekwa hadharani shingapi, lakini yeyote ambaye atakayemhitaji Ayubu Lakred basi anatakiwa kutoa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 3.2. Kama huna basi unasepa, kama unayo unatoa. Lakini pia ipo orodha pia ya wachezaji wengine ambao wamekuwa na thamani kubwa sana akiwemo Stephane Aziz Ki, lakini pia humo unamkuta Djigui Diarra, lakini baada ya kuongeza mkataba baada ya kusajiliwa kuingia katika klabu ya Simba, Jean Charles Ahoua naye anaingia kwenye wachezaji ambao wamekuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Mimi ni The Voice of Miracles na hii ni Off Pitch TV. Pengine kama unajiuliza nawezaje kupata taarifa kwa update yani hapa na hapa, basi wewe usiache kutufollow, lakini pia kubwa zaidi subscribe, like, tufollow kwenye page zetu za Instagram, lakini hapa wewe subscribe, like, share, comment, unakuwa kwanza kuyapata madini mengi ya kimichezo. Endelea kusalia nasi Off Pitch TV.